Wito umetolewa na Wakenya kwa Rais William Samoei Ruto kufanya kazi na viongozi waliochaguliwa katika chama tawala na vyama vingine nchini na kupuuza njama za wanasiasa vimelea waliokataliwa na vyama vingine na sasa wanatafuta nafasi serikalini. Baada ya Rais Ruto kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa Agosti 9, 22, kuna baadhi ya wanasiasa wa vyama pinzani hapa nchini, hasa eneo la Nyanza, waliokuwa tayari wametemwa nje ya uwanja, ambao walianza kupanga njama za kuvigura vyama vyao ili kumuunga mkono Rais Ruto, si kwa malengo ya makubaliano bali kwa malengo ya kujizolea nafasi. Wiki chache zilizopita, waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Bwana Eliud Owalo amekuwa akiandamana na vimelea hawa akigawa vyakula vya misaada eneo la Nyanza, eneo ambalo linadaiwa kuwa halina uhaba wa vyakula. Alifanya hivyo tu kwa malengo ya kumpaka mafuta kwenye mgongo wa chupa Rais Ruto, lililochangia kuteuliwa kwake kama waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Kutokana na miradi yake Rais Ruto eneo la Nyanza, inaonekana wazi kabisa kwamba eneo la Homa Bay lina mandhari mazuri bali halijatengenezwa kisasa kama alivyosema Rais, liliwapa fedheha wafuasi wa kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga na kuonekana wazi kwamba hakuna maendeleo aliyofanya katika mji huo. Aidha, duru zinaeleza kwamba iwapo baba ndiye kiongozi wa ngome hiyo, mbona hakulishughulikia swala la soko la samaki kwa kipindi hicho kirefu cha uongozi? Ajabu ya mzungu kuja na unga nyumbani kwa Mluya ina siri nzito. Hatari hii ya tabasamu bandia kutoka kwa vimelea hawa ina muda mchache tu baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kupinga ushauri kutoka kwa vyombo vya habari katika serikali yake, kinyume na katiba inayodai mashauriano kati ya serikali na vyombo vya habari na wazalendo. Hili limeibua minong'ono miongoni mwa Wakenya.
Na tunataka kuambia nyinyi watu ya media, we don't want your unsolicited advice on how to lead this country.
Hata hivyo, Wakenya nchini kupitia njia za mtandao wa Twitter wametoa maoni kwa serikali ya Ruto badala ya kupinga ushauri wa vyombo vya habari kushirikiana na kila Mkenya mwenye nia bora ya maendeleo nchini ili kutimiza malengo ya serikali. Emmanuel Wekesa, Mtazamo wa Dira.